Hivi ndoto zipo hazipo?
Zipo.
Ni kweli?
Ni kweli zipo.
Nyie ambao mmeokoka huwa mnaota?
Ndio.
Ndoto ni ushetani? Ni uhalisia. Ukikutana mtu anakuambia usifundishe habari za ndoto ni ushetani, ni nani ana shida? Ni yeye. Ana shida kumbe. Haya, sasa mimi nakufundisha leo. Na ukitoka hapa ujue, usipuuzie. Umeelewa vizuri? Ndoto yako ina tafasiri yake. Na ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Nani ananielewa?
Amen.
Na ndoto ni mlango ambao miungu na Mungu aliye hai wanatumia kwa asilimia kubwa kuzungumza na watu. Lakini ndoto ina vyanzo vyake. Chanzo cha kwanza ni Mungu, Matendo ya Mitume 2:17. Chanzo cha pili shughuli nyingi. Chanzo cha tatu shetani, Ayubu 7:14 mpaka 15. Ni hivi, ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoota, maana yake kuna kitu kinatoka rohoni kinaletwa kwako. Kwa wewe unayeota lazima uwe makini na ujue kutafasiri. Wangapi wanakumbuka Farao aliota ndoto? Aliyempa Farao ndoto ni nani? Mungu, kumwambia habari ya mambo yatakayotokea. Aliota nini? Kuhusu wanyama, si ndio? Walio wanene na walio wembamba. Mpaka tuko pamoja? Ushawahi waza siku moja Farao angepuuzia tafasiri ya ile ndoto, baadaye njaa ingekuja, Yusufu angekufa na njaa, Wamisri wangekufa na njaa, na wakina Yakobo wangekufa na njaa. Kwa nini Mungu aliachilia ile ndoto kupitia Farao? Kwa sababu Farao alikuwa na uwezo na ana vitu. Kwa sababu Farao alikuwa kiongozi mkuu wa nchi, nafasi. Kuna aina ndoto zinakuja kwako kwa sababu ya nafasi ulionayo kwenye ulimwengu wa roho au kwenye hiyo familia. Ukiona unamwota mama yako, ndugu zako, watoto wako, manake kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho Mungu amekupa juu ya huyo mtu. Manake kama Farao asingepewa ndoto na Mungu, Yusufu asingetafasiri, wale watu wangekufa nini? Ndoto ikija kwako, unatakiwa kuijua tafasiri, alafu unatakiwa kufanyia kazi ile tafasiri. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, baba, sisi tukilala ninaonaga kama kuna mtu amelala katikati, ila kuna mtu ananijia nikifanya naye mapenzi kwenye ndoto na kuwa vizuri sana, najisikia vizuri sana, ila mume wangu simtaki, mume wangu akinigusa anakasirika, lakini mume wangu wakati mwingine nikikubali kukutana naye yeye anapoteza uwezo, ila mume wake akienda kulala na wanawake wengine anakuwa na uwezo. Mwanamke huwa anaota. Ndoto ni mlango, na ukiota ndoto lazima uijue tafsiri ya hiyo ndoto. Biblia inasemaje? Hiyo njozi iandike, ijapochelewa ingojee, lazima itatokea tu, hata kama itachelewa. Umeelewa? Kwa hakuna njozi au ndoto unayoota ikapotea. Ndio maana kuna watu unaweza ukaota mtu fulani amekufa, baada ya muda yule mtu akafa kweli. Alafu kama niliota hichi kitu, maanake Mungu alikupa taarifa mapema, ukashindwa kufanyia kazi, ndio maana yule mtu akafa. Sasa unamhitaji Yusufu akwambia wewe kuna hiki kitu Mungu ashaanza kukuonyesha kwenye ndoto. Umeelewa? Ndoto ni mlango. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu asikuambie eti ndoto ni mambo ya kishirikina, wao ndio washirikina. Hata kama kuna mchungaji ashakuambia kwa hajui kama ndoto ni kitu cha hoja, kwa nini Mungu alimpelekea Farao? Kwa nini Mungu alimtokea Yusufu kwenye ndoto kwamba wewe mganda wako ni mkubwa unainamia wengine, kwamba yule aliyemtokea kwenye ndoto ule mlango, Mungu anasema ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Usikubali. Shetani ni mjanja. Wakati mwingine ukiota ndoto anaiba ile ndoto. Anaibaje? Unaweza ukaota na ukaamka umesahau. Ndio maana Mungu anasema iandike, maana yake isipotee. Shetani angenyang'anya ile ndoto ya nani? Ya Farao. Maana Farao angesahau. Unajua kile ambacho kingetokea? Wangekufa na njaa. Mungu wakati mwingine akikuachilia ndoto anataka kukuokoa. Mungu anatumia ndoto. Ndoto ni mlango. Lakini shetani pia anapitia hapo hapo. Matendo ya Mitume ile pale inasemaje? Siku za mwisho Mungu atamwaga nini? Roho yake. Soma hapa.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siku gani? Ila sasa hivi ukiona na maono, ukiwa na maono au ukiwa na tabia, unaonekana ni unatumika na shetani. Usipuuzie unabii. Shetani anajua unabii ni silaha kubwa.
Maono na mafunuo ni silaha kubwa. Yohana mwenyewe alifunuliwa. Tumejua habari za siku za mwisho jinsi atakavyokuwa mbinguni kwa kufunuliwa. Afu na akataje mafunuo? Akataje maono? Unakataje unabii wakati ni roho wa Mungu? Ila angalizo, sio kila ndoto zinatoka kwa Mungu, na sio kila mafunuo na utabiri au na sio kila manabii wanatoka kwa Mungu. Kuna vitu viashiria vya kujua huyu ni nabii wa Mungu na anachosema kimetoka kwa Mungu. Ni hivi, kila nabii atakachosema kikitokea, Biblia inasema huyu nabii umuogope. Kwa hiyo ni kazi yako kutafuta mtu ambaye atakutafsiria au atakupa tafsiri sahihi ya ndoto yako. Kutafuta mtu ambaye sahihi atakupa unabii. Yaani tafuta mtu sahihi ambaye atakupa sauti ya Mungu kupitia unabii, atakupa tafsiri sahihi ya ndoto yako. Tafuta mtu wa hivyo. Chanzo cha kwanza cha ndoto kinatoka kwa Mungu. Jamani, si umeona Yusufu aliota akaonyeshwa yeye atakuja kuwa mtu gani. Ndio ile mtu unaota upo kwenye harusi, kwenye sherehe, unaolewa. Alafu unaenda kuambia jamani, mzee nimeota shoga yangu naolewa. Baada ya muda shetani anabeba. Kila ndoto unayoota usiropoke, tafuta watu sahihi wa kuambia. Wengine ukiwaambia maana yake unawaambia jambo jema ambalo Mungu anakuja kulitenda kwenye maisha yako, alafu ghafla alipotee, alitokei, linapotea. Wako watu walishaota ndoto kwamba baadaye vitatokea vitu fulani vizuri, alafu vile vitu havijatokea kwa sababu alishasema. Ndio maana Farao alipata akili, hakuwaambia watu ndoto yake. Alisema atakayeniambia ndoto niliyoota, huyo ndo tafsiri yake itakuwa sahihi. Sababu amejuaje ndoto niliyoota wakati sijamwambia mtu? Alichokuwa anakifanya pale, alikuwa analinda ili apate tafsiri sahihi ya kile alichoambiwa na Mungu.
Amina.
Sio kumpima nabii. Alikuwa anatafuta mtu atakayempa tafsiri sahihi, maanake kuna tafsiri sahihi. Haleluya.
Amina.
Ayubu 7:14.
Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono.
Kwa shetani anaweza akatumia ndoto, lakini pia akatumia maono. Kwa hiyo anatisha kwa ndoto, anakutia hofu kwa maono.
Hata nafsi yangu chagua kunyongwa
Angalia, nafsi baada ya kuchagua kufanikiwa inachagua kuangamia, kunyongwa, alafu
na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
umeelewa? Kwa kuna maumivu nayo, lakini shetani akikutokea kwenye ndoto kupitia au maono, utajikuta unapata nini? Hofu. Kwa utaona bora upate kifo kuliko maumivu.
Ninazofika, sitaishi siku zote, usinisumbue, kwani siku zangu ni uvuvio.
Shetani anapitia ndoto, anakutisha, anakutia hofu, anafanya hizo vurugu zote. Lakini jamaa anasemaje? Unanizoofisha. Umeelewa? Kwa mlango mwingine wa ndoto, shetani anakuzoofisha kupitia ndoto, maana atakuletea mandoto ya kukatisha tamaa. Lakini sio tu kuzoofika hivyo, kuna mwingine aliota anakula, alipoamka akajikuta tayari yuko kwenye shida. Mwingine anaota anafanya mapenzi, anaamka anajikuta tayari yuko kwenye hiyo hali. Kwa anazoofishwa kupitia ndoto. Alafu anaweka usumbufu shetani kupitia ndoto. Lakini jamaa anasema hizo siku zako za kufanya hiyo zitaisha, hizo hazitakuwa nyingi. Siku za kufanya yote na siku zangu zote za mateso zitaisha, hazitakuwa nyingi. Ila siku zangu mimi ambazo nilipewa na Mungu ni za uvuvio. Yaani kuhuishwa, kuinuliwa tena. Sio kukaa kwenye hiyo shida au kukaa kwenye huo udhaifu tena. Yaani shetani anatumia mlango wa ndoto kukukimbiza. Ndio umelala unaota unakimbizwa na nyoka. Umelala unaota unakimbizwa na mapepo kwa picha ya ng'ombe. Umelala unaota mikono yako imekatwa. Kwa njia ya pili shetani anatumia nini? Ndoto. Kwa ndoto chanzo chake cha pili ni nini? Shetani. Kwa sio kila ndoto unayoiota ni Mungu anakusemesha. Ndoto nyingine ni shetani. Kwa kama shetani anakupiga vita au anakufuatilia kwenye maisha yako, na ile ndoto umeiota na haujajua ni shetani na unapuuzia, utaendelea kufungwa na maisha yako yatabaki vile vile, hautaenda mstari. Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke anakuwa mwili mmoja naye. Kwa nini kile kitu anaita kitendo cha ndoa? Maanake kile kitendo kinapotokea ndio ndoa yenyewe, pale ndio wanaungana. Kwa sababu kama unaota mapenzi, unaota unafanya mapenzi, maanake kuna mwanaume mwingine au kuna mwanamke mwingine. Anaweza akaja kwa picha ya mwanamke unayemjua au kwa picha ya mwanaume unayemjua au picha ya mwanamke usiyemjua au mwanaume usiyemjua, ila bado kuna mtu umelala naye. Kitendo cha kufanya kile kitu kinakuunganisha wewe na hiyo pepo ulilolala nayo. Kwa hiyo wewe unakuwa umeolewa na huyo jini.
Kwa hiyo jini ama hiyo roho chafu inakuwa na agano la ndoa na wewe. Kwa wewe unakuwa mke wa mtu fulani au mke wa jini fulani au unakuwa mume wa jini fulani. Baada ya muda uwezo wako wa kiume utashuka. Baada ya muda hisia zako zitashuka. Baada ya muda bidhaa yako kukaa kwenye ndoa utashuka. Baada ya muda ukiwa kwenye ndoa mwanamke wako hautamuona kama mwanamke tena. Kwa sababu hiyo ile roho itakufanya ukienda kukutana na mtu mwingine utakuwa sawa. Ukirudi pale ambako yule anayesema mkeo mumeo hauko sawa. Ukishafanya agano na mapepo lazima mzae, mtazaa huko, mtatengeneza familia. Ukishafanya agano na mapepo, manake wewe utahusiana na hiyo familia ya huyo uliyemuoa. Kwa ndugu zake wanakuwa ndugu zako, kwa hiyo unakuwa ndugu ya majini. Kwa sio jini yule mmoja tu, yale mengine yaliyokuwa nyuma ya ile roho moja yanakufuatilia wewe. Sasa kila jini lina kazi yake, lingine linashika uchumi, lingine linashika afya. Kwa utajikuta unaota unafanya mapenzi, Biblia inasema nafsi yako inaungana na yule mtu. Huyo mtu anayefanya hivyo anaiangamiza nafsi yake. Alafu ukifanya kile kitu, angalia nafsi yako inapoungana na nafsi ya huyo jini unayemuota unafanya naye mapenzi. Hivi yule mtu unayemuota unafanya naye mapenzi sio mtu, ni jini. Huyo mtu anakuwa yuko kwake, sio yeye. Shetani kwa sababu anajua wewe una tamaa ya mwanaume fulani au ya mwanamke fulani, au una tamaa ya kuolewa, ukamwili kako kamewaka tamaa usiku, anakufuata analala na wewe, si anakuona? Kwa akilala na wewe pale anajiunganisha nafsi yako. Angalia, nafsi yako imeshika kitu kinachoitwa nia. Ndani ya nafsi kuna nia, ndani ya nafsi kuna hisia, ndani ya nafsi kuna maamuzi. Ghafla utajikuta maamuzi yako ya kufanya vitu yanakuwa hovyo. Kwa baada ya kuota kufanya mapenzi utajikuta hata ukitongozwa na mwanaume ni rahisi kukubali. Ni rahisi kwenda nje kuchepuka. Ni rahisi kufanya vitu vingine vya hovyo kwa sababu nia yako tayari imeshashikwa na mapepo. Kwa hiyo hautakuwa na ule msimamo uliokuwa nao mwanzoni. Ndio maana mtu baada ya hivyo atajikuta hata kama anajizuia, kama kuna kitu kinamsukuma kufanya vitu ambavyo mwanzoni alikuwa hawezi kufanya, atajikuta akijaribu kutaka kutoka hawezi. Kuna vitu ambavyo vinamshikilia yeye, anatamani afunguke atoke pale, ila kila akipambana hawezi. Nafsi yake imeshikwa, imeungana. Kwa hiyo kama nia ya yule pepo ni kunywa pombe, itampeleka huko. Ndio maana shetani anatumia nguvu mno alale na wewe kwenye ndoto. Lengo lake ni kukucontrol na kukuingiza kwenye familia. Kama ni mwanamke utaanza kuitwa fulani fulani, jina la bibi, la jini. Kwa hiyo utambulisho wako kwenye ulimwengu wa roho unabadilika. Kwa hiyo watu wakikuona watakuona wewe tayari ni mke wa mtu. Utahangaika kuolewa sana, kumbe tayari ulishafungwa nyuma kwenye ndoa. Utahangaika kufanya kazi, kumbe tayari anaye control uchumi wako wewe ni yule mumeo au yule mkeo ambaye ni jini mamba kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama umeolewa, mume wako akifanya kazi, uchumi wake na wako unashikiliwa, unaenda. Ndio maana Yesu alikuwa anataka mtu abaki na mke na mume mmoja. Kuna mwanamke ana jini mahaba, ameshafanya mapenzi kwenye ndoto na majini, nafsi yake imeungana na yule jini, na wewe unaenda kujipachika kwa yule mwanamke, na wewe nafsi yako imeshikiliwa pale. Nafsi yako sitaungana na yule mwanamke, na nafsi ya yule mwanamke ishaungana na yule jini. Kwa utajikuta hata wewe pesa hazikai. Ndio maana kuna aina ya wanawake ukiwa nao kwenye maisha yako, maisha yanashuka. Kuna aina ya wanaume ukiwa nao, maisha yanashuka. Kama ulikuwa una heshima, heshima inapotea. Kama ulikuwa na kibali, kibali kinapotea. Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi.